Kivumbi kimetifuliwa hii leo katika sekta ya leba baada ya viongozi wa miungano 40 iliyo chini ya COTU kutangaza kuwa wafanyikazi kote nchini watafanya mgomo baada ya siku 12 zijazo. Kando na kumtaka Waziri Kazungu Kambi kumrejesha katibu mkuu wao Francis Atwoli katika bodi ya NSSF, viongozi hao wamelalamikia ongezeko la malipo ya uzeeni chini ya sheria mpya ya NSSF.
Hakuna mfanyakazi wowote ambaye ni civil servants atatoa 6% kutoka kwa mshahara wao ambao ni mdogo sana. Kwa hivyo hayo mambo tumesema kwamba kama hayatatekelezwa, tunaanza kwenda nje kuambia wafanyakazi wajiandae kwa mapambano, na mapambano yaja na yako. Kama serikali inataka kuonja mkomo ambaye haijawahi kuona, basi waungojee tarehe 4.
Baadhi ya masuala mengine wanayotaka yaafikiwe kabla ya tarehe 4 mwezi Agosti yakiwa ni kuongezwa kwa mishahara ya wafanyikazi na pia kutimuliwa kwa Cornelius Ogutu kama mwakilishi wa COTU katika bodi ya NSSF kwa madai ya ufisadi.
Tangu Waziri Kambi achukue uongozi wa hiyo wizara ya kushughulikia masuala ya wafanyakazi na waajiri, hajawahi kuitisha mkutano wa Wages Council ambayo inashughulika na mishahara ambayo inaitwa minimum wage. Ndio mnaona kwamba kwa mara ya kwanza hapa nchini Labor Day ilipita, lakini hatukuwa na mishahara yoyote ambayo ilitangazwa na serikali, na hilo ni jukumu la serikali.
If the institution, COTU, that appointed Ogutu, we've recalled him and he's already in court, why should he continue representing our interests there? That's why we are saying we are giving those demands.
Kiazi kimoto kingine ambacho kiliibuliwa hii leo ni tangazo la waziri wa ugatuzi Anne Waiguru kuhusiana na kubadilishwa kwa utendakazi wa umma nchini.
Kwa hivyo sisi kama wafanyakazi tunasema kwamba hatuungi mkono mambo ya casualization, mambo ya kufanya kazi Kenya ziwe vibarua, na tunataka wafanyakazi, ile policy ambayo imetengenezwa na serikali ifutiliwe mbali, la sivyo wafanyakazi wote wa umma watashiriki huo mgomo.
Waziri wa leba Kazungu Kambi ambaye tumezungumza naye ametaja kuwa hayuko radhi kutoa jibu kwa madai ya wanakotu, akieleza kuwa masuala yote sharti yafanywe kikatiba. Rais na naibu wake nao hawakusazwa kwani wao pia wamelaumiwa.
Na sisi tunasema, tunaeleza president ya kwamba tumechoka. Deputy President, mtueleze wakati sisi kama wafanyikazi tunataka kujua nyinyi mko na interest gani kwa NSSF? Kwa nini mmenyamaza? Kwa nini hamuja muongei?
Ndio mambo haya yawe salama, tunaitisha serikali ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta, ambaye yeye ndiye alimchagua Waziri Kambi Kazungu, kwamba afanye marekebisho ili amuondoe waziri huyo, tupate waziri ambaye ataongoza wizara hii kwa njia ambayo inafaa.
Ni bayana kuwa matakwa saba ambayo viongozi wa COTU wametaja hii leo yataibua hisia mseto katika sekta hii ya leba ambayo imezongwa na matatizo si haba. Viongozi hao wakisisitiza kuwa ni rais tu na naibu wake ndio waweza kupata suluhisho la kudumu. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Nairobi.